Mtoto.
Nisikilize Lisa. Nilikwambiaje hospitali? Eh? Ina maana nichokwambia hospitali hakina maana sio? Nilikwambia ukiruhusiwa hospitali hutakiwi kuja hapa nyumbani. Umefanya nini sasa?
Wewe mpumbavu nini? Ulitaka niende wapi sasa? Kama ulitaka nisijue kama una mke mama Kijacho, ndio nimeshajua sasa. Na nikuahidi kitu. Ili deni la maumivu ulilonipa Kunambi, utalilipa.
Bado hujajua maisha Lisa. Lengo langu sio kama nikuache. Lengo langu sio kama nikusaliti, hapana. Lengo langu nichukue pesa ndio tukaishi tule bata. Sijafanya makusudi wala sitaki ujue vitu kama hivi.
Hey. Unazunguka sana Kunambi. Ipo hivi, hapa nimeshafika. Jambo la kwanza, nataka nimtafutie mwanangu, nijue alipo. Jambo la pili, nataka nishuhudie haya maumivu uliyonipa yanavyorudi kwako taratibu kama sisimizi mjamzito.
Usivuke mipaka Lisa. Shida nilizozipata katika hili jiji sitaki zijirudie tena. Huo mdomo mdomo wako, hizo kebene kebene zako, ukiendelea kuzionyesha mbele ya macho yangu, nitakuonyesha rangi yangu ya pili. Pumbavu.
Usichokijua ni kwamba shida nilizozipitia ndani ya hili jiji ndani ya siku 9 zimenibadilisha kwa ukubwa sana. Sikuogopi kwa chochote wala sihofii chochote. Nipo tayari kwa lolote. Tena basi, ukitaka kujifanya mjanja, nitaongea kila kitu kuhusu mimi na wewe mbele ya Sabra na Ibra.
Lisa, kwa hichi kitu ambacho nataka kukifanya kitagharimu maisha yako kwa gharama yoyote ile. Pumbavu mkubwa wewe. Mimi sio Kunambi yule ambaye unanifahamu. Mimi ni Kunambi mwingine wa mjini, sio wa kijijini. Nipo radhi kupoteza chochote kwenye maisha yangu, lakini nisiharibu plani zangu.
Mimi nimeshaharibu kila kitu na nimeshapoteza mpaka matumaini ya kuishi. Hivyo usifikirie unaweza kunitisha kwa chochote.
Shemeji,
Naam.
naona uko na mgonjwa nje.
Nipo namfanyisha mazoezi kidogo ili mradi kuweka mwili sawa. Si unajua tena.
Umefanya jambo zuri kwa sababu hata daktari aliniambia nijitahidi sana kumfanyisha mazoezi. Lisa, nimekuletea nguo. Twende ndani ukajaribishie. Nini? Pole. Pole. Shemeji, niko naye ndani. Pole. Shemeji, naona unapunga upepo kidogo.
Ya, si unajua ndio muda.
Vipi? Mbona kama unatoka vile unaenda?
Naelekea hospitali, nataka nikamuone mgonjwa mara moja.
Nikajua hata umebeba chakula.
Na chakula nitamnunulia, lakini napelekea hii nguo. Unajua kula na nguo moja tu. Kwa hiyo nataka abadilishe kidogo, angalau akae kwenye uwepo basi.
Hilo ni jambo jema. Ni dhahiri unaonekana unampenda sana yule binti kwa sababu unajitolea sana juu yake.
Shemeji bana, unajua mimi ni lazima nifanye hivyo kwa sababu mimi ndo nimemsababishia ajali. Kwa hiyo nisipomuhendo nitakuwa nimemkosea Mungu pia. Alafu mbali na hilo, ameanza kuingia katika moyo wangu. Mungu akinijalia uzima, nitafanya kwa ubora wangu wote nihakikishe anaingia mazima kabisa.
Kwa maana unampenda kimapenzi?
Hilo halipingiki. Yule binti kiukweli ni kiboko, ni mwizi wa roho za watu. Ameiba kabisa nafsi yangu. Ni mrembo sana pia. Kwa hiyo nitajaribu, endapo akinielewa nitamfanya kuwa mke wangu.
Uko sahihi, lakini ungesubiri kwanza, kwa sababu unaenda lesi mno. Unajua binti wa 2000 wako moto sana, alafu ndoa sio kitu cha mchezo.
Ah, wewe shemeji, nianze tena kuchelewa? Unajua kama umempenda mtu mwambie mapema, kwa sababu unavyochelewa chelewa anaweza akatokea mtu akampenda na akampenda tena, mwisho wa siku nikawa nimepoteza. Ni bora niweke wazi mapema ili yeye ndo ataamua akubali au akatae. Unaonaje hiyo shemeji?
Sawa, mimi bado nipo katika ushauri, kwa sababu ushauri sio lazima, lakini unavyoingia kwenye mahusiano unatakiwa ujue mtu gani ambao unaingia naye kwenye mahusiano na mahusiano yanahusiana na nini.
Unajua shemeji, mimi nimejifunza vitu vingi sana katika hii dunia, na somo la kumjua mtu ni somo endelevu tunalopaswa kujifunza kila siku. Nitakapomkaribisha kwenye maisha yangu, naamini nitajifunza kumjua yeye na yeye atajifunza kunijua mimi. Hilo jambo liko ndani ya uwezo wangu.
Kwa hiyo ushauri wangu hauna maana kwako.
Unamjuaga yule nani? Ah, Mbosso Khan anavyopiga. Sitaki nishauriwe. Leo namtangaza mama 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 huyu hapa huyu mama nampenda. Ai. Shemeji, katika jambo la yule mtoto sitaki kushauriwa.
Hata nikilala sura yako inanijia tu, nakuwa kama fara, taswira yako ikiwa karibu, sambona lile buyu rasai uronyongesha, umelipiga mateke, penzi umelicheza kamali bila huruma, watumiwa nicheke, nimebaki loli loli loli, nimekosa story kama nilikosa sorry. Oh.
Umenifuta machozi kwa leso ya upendo wako. Umenitia nguvu na furaha iliyotamalaki. Wewe ndio shujaa wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Haya ndo malipo ya rafiki wetu, sio? Nilikuamini Benja. Nilikutegemea kwenye kila jambo.
Wewe ndio chanzo Kunambi. Sikiliza nikwambie. Kuanzia sasa mimi na wewe tumeshamalizana. Huyu ndio mwanaume mwenye thamani kwangu.
Lisa, unawezaje kulalua moyo wangu kiasi hicho? Tafadhali, hem tuondoke.
Naweza kukuachia kila kitu mpaka maisha yangu, lakini sio huyu mwanamke.
Umeamua kuingia vitani na mimi, sio? Tambua Lisa ni mwanamke wangu.
Nampenda sana na ananipenda pia. Tafadhali naomba utoke ndani kwangu. Naomba utoke ndani kwangu. Kunambi, Niko tayari kuipambania furaha yangu na hitaji la moyo wangu kwa gharama yoyote ile.
Yupo, yupo, yupo. Yupo wapi?
Nimeota ndoto mbaya. Nimeota ndoto mbaya sana. Sijui ina maana gani. Kuna kitu hakipo sawa.
Kumbe umeota ndoto? Mimi nikajua tumevamiwa. Kumbe umeota ndoto za Linacha. Umeniogopesha sana.
Hii sio Alinacha Sada. Natakiwa kuingia kwenye maombi.
Maombi gani na wewe acha uoga?
Kuna kitu Mungu ananionyesha.
Hebu tulize kiuno chako hapa. Unajua huyu ni nani? Alafu isitoshe ni mgeni hapa.
Samahani, sawa, nimekuelewa. Hii ndoto ina maana gani?
Hata nikilala sura yako inanijia tu, na kuwa kama fara, taswira yako ikiwa karibu, sambona lile buyu rasari uronyonyesha, umelipiga mateke, penzi umelicheza kamari bila huruma, watumiwa nicheke, nimebaki loli loli loli, nimekosa story, kama nilikosa sorry. Oh. Ah, loli loli lo.
Najua Lisa atakuwa chumbani kwa Ibra. Sada je, atakuwa wapi?
Hivi wewe umefuata nini usiku huu? Nazungumza na wewe.
Hilo swali nikikuuliza wewe, utanipa jibu gani? Yaani, umefuata nini humu ndani usiku huu?
Huyu Ibra yuko wapi?
Hata sijui alipo.
Na Lisa yuko wapi?
Amelala. Ni moto chumbani amelala.
Sasa mbona chumbani hayupo?
Chumbani hayupo. Ina maana uliingia chumbani kwetu? Mbona sielewi? Ina maana shemeji Kunambi ndio alikuwa anagonga hodi chumbani kwetu? Na alikuwa anataka nini usiku huu?
Hata nikilala sura yako inanijia tu, nakuwa kama fara, taswira yako ikiwa karibu, sambona lile buyu rasani uronyembesha umelipiga mateke, penzi umelicheza kama bila huruma, watumiwa nicheke, nimebaki loli loli loli,
Karibu mume wangu kipenzi.
Sada,
nimekosa
mara ya mwisho nilikwambia nini kuhusu kuingia chumbani kwangu?
Jamani, kwani kuna mipaka kuingia chumbani kwetu?
Bado hujajibu swali langu. Usinijibu jibu kwa kuniuliza swali.
Mimi sijaona jibu la kukupa hapo. Kwa maana ni haki yangu na muda wote nitakaotaka kuingia huko ndani nitaingia.
Kabla sijatumia nguvu zangu za hasira, naomba utoke nje.
Siwezi kutoka. Alafu naona umeshasahau ladha ya penzi langu. Na sasa unajiandaa kupokea penzi jipya, sio?
Sada, tafadhali usinijaribu. Rangi ya ngozi yangu unayoiona sio hii unayoijua. Nitakuchakaza sasa hivi, toka nje.
Kama ni masika, basi hii ni mvua ya rasharasha. Mimi ndio Sada. Na sijawahi kuachwa na siachiki hata nikiachwa.
Jiandae kupata majuto ya milele.
Kusogelea.
Aina gani ya ujinga uliotawala kichwani mwako? Usiku huu unakuja chumbani kwangu kufuata nini?
Usijifanye mtoto wa mjini. Akati hauna tamwezi katika hili jiji. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Ungekuwa mtoto wa kike ningesema ni mimba inakusumbua mama Kijacho. Hivi unafikiria vizuri kweli? Mkeo akija hapa utamjibu nini? Au unataka nifukuzwe nikatangetange tena mtaani?
Sikiliza Lisa. Sijaja hapa ili mradi tugombane. Nimekuja hapa ili mradi tuongee vitu vya msingi mimi na wewe.
Usiku huu chumbani unataka tuongee nini ambacho kiongeleki mchana? Em, acha kujibaraguza kunambi. Em, toka.
Hivi unajiona nani wewe? Eh? Hivi unabadilika sana Lisa. Hivi ni wewe kweli?
Ni mimi ndio. Ila kwa sasa nimejitambua zaidi tu. Lisa huyu unayeongea naye sasa hivi sio Lisa yule wa kijijini uliyemtelekeza akiwa na ujauzito wa miezi 3. Huyu ni Lisa mpya. Naomba utoke nje baba Kijacho. Nitapiga kelele sasa hivi.